Mwezi wa 11, kama mwezi wa 12 labda kama watatoa before Christmas, hapo unaweza ukasema sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini maana rahisi hapo ni kwamba watu hususan wale ambao tayari wameajiriwa hawafanyi saving, na hiyo inakuja kwa sababu yuko na mentality kwamba inaitumia mshahara utakuja utafanya backup kwenye hapa na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Hawafanyi saving ya fedha. Mshahara utaingia. Na saving ni kitu cha msingi sana.
Kwa hiyo mpaka anaenda kula sikukuu, hela alionayo ni yeye anayetegemea kwenye mshahara.
Mm.
Sasa ile uwezo ukajigawa na matukio yanayokuwepogi mengi sana wakati wa sikukuu.
Si ndio?
Kwa hiyo watu hawafanyi saving. Yaani wale tunaoajiriwa tujaribu kujiongeza.
Kujiongeza kufanya saving. Na unajua Januari
Yes, unaweza ukafanya saving kwa kuingia kwenye hizi labda SACCOS, watu wanaweka kwenye vikoba, lakini wengine wanaenda mbali, wanafanya kabiashara kokote kale, wanakuwa wanakaendesha huko.
SACCOS, vikoba, yeah. Mm.
Hii inasaidia ukikwama unakuwa na backup.
Inasaidia. Na ukumbuke
Lakini mshahara huo huo umepata mwezi wa 11, kama ni 200,000 sio ni laki ngapi, ndo hiyo hiyo unataka uitumie sikukuu na ndo hiyo hiyo kufikisha Januari.
unaimaliza kabisa. Mm.
Lazima ikifika tu tarehe 2 tarehe 3 Januari, hali inakuwa tete kwako.
Inakuwa kipengele. Na ukumbuke Januari kuna kulipa kodi pia. Kuna mambo mengi. Unakuta kuna mwingine analipa ada, analipa kodi, bado amelimbikiza madeni ya watu ambao labda aliwaomba wamsaidie fedha kwa miezi ambayo kama mwezi wa 12.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo that's why pia watu kuna kuwaga na kutetereka fulani hivi mwezi wa 12, Januari, Februari mpaka inaisha hivi.
Yaani shida haziwezi kuisha. Kwa sababu ukitoka hapo umepata mshahara wako wa mwezi wa kwanza, una madeni, unatoa. Februari inakuwa ngumu.
Unalipa madeni.
Kwa hiyo wale ambao tumeajiriwa tujitahidi kuwa na utaratibu wa kufanya saving, tuweke akiba ya pesa zetu, lakini kama unaona ni kushinda hiyo basi invest kwenye chochote kitu ambacho kitaongeza mzunguko wa pesa yako na mambo mengine yakaenda kuwa sawa.
Una kuweka akiba ya kabisa. Kinaweza kikaongeza mzunguko wa fedha. Yeah.
Muda sio rafiki sana, saba dakika 1:56.
Yeah.
Ni muda sasa wa kwenda kufahamu kilichoandikwa kwenye kurasa za magazeti kifumu.
Yeah, kabisa.
Na tunaanza na gazeti Mwananchi Tanzania.
Wananchi Tanzania.